Nimefurahi, karibuni sana katika hapa kwangu na kwa hoja hiyo ambayo mmekuja nayo, ambayo ni kweli kabisa kwamba sasa hivi kuna mjadala mkubwa unaendelea katika jamii kuhusiana na mswada ambao utawasilishwa bungeni. Mswada huu unazungumzia swala la ndoa na ndani yake kukiwa kuna kipengele cha umri wa mtoto, kwa maana kwamba kutakuwa na mjadala wa umri wa mtoto uweje, lakini kuna mapendekezo tayari uwe miaka 18. Nikianza na ile anwani yenyewe, swala la ndoa. Swala la ndoa ni ibada kwa kwetu sisi Waislamu, lakini naamini kwamba na kwenye dini nyingine iko hivyo. Na kwa hali halisi hapa nchini kwetu Tanzania tuna ndoa za kama aina tatu hivi, ndoa kubwa. Kuna ndoa ya Kiislamu, kuna ndoa ya kimila na kuna ndoa ambayo imekuwa ikifanyika bomani serikalini. Sasa hizi ndoa, kila ndoa ina misingi yake. Ndoa ya Kiislamu ina misingi yake ambayo inatoka katika Qur'ani tukufu na pia inatoka katika mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na vile vile nafikiri ndoa ya Kikristo nayo misingi yake itakuwa ni Bible na mila na mambo ya mila. Kwa hivyo kimsingi, kifupi ni kwamba ndoa ni swala la itikadi, la dini. Swala hili kwa hakika si swala ambalo linatakiwa kushughulikiwa na serikali, isipokuwa ni swala ambalo linatakiwa libaki katika dini husika. Tanzania wametunga sheria mwaka 71 ambayo inaitwa sheria ya ndoa. Watu wa dini pamoja na kutungwa ile sheria na uwepo wake, lakini hatukukubaliana nayo. Hatukukubaliana nayo kwa sababu kulikuwa hakuna sababu, kwa maana kwamba dini zenyewe zina taratibu zao kuhusiana na swala la ndoa. Kwa hivyo hata Waislamu hawakuikubali ile sheria na hata Wakristo pia nakumbuka kwamba wanapinga sheria. Kwa mfano, miongoni mwa vitu ambavyo nimeona hata Wakristo wanapinga ambavyo pia Waislamu wanavipinga ni swala zima la shauri ndoa, yani mahakama hizi za serikali au hakimu wa mahakama hizi za serikali ana uwezo wa kufanya mabadiliko katika ndoa ya Kiislamu, ana uwezo wa kufanya mabadiliko katika ndoa ya Kikristo. Yani hii fursa ameipata hakimu kwa sababu ya ile sheria iliyotungwa ndoa. Kwa hivyo kuna mambo mengi sana ambayo yanapelekea watu wa dini tusikubaliane na ile sheria ya ndoa ya mwaka 1971. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili ni hili la kipengele cha umri ambalo nalo pia ni katika mambo yatakayopelekwa kule bungeni kwenda kujadiliwa. Kuna mapendekezo ya umri kwamba uwe miaka 18 kwa mtoto. Jambo hili ni jambo ambalo hatukutakiwa sisi tulijadili kwa sababu ni swala ambalo ni la mitazamo tofauti katika hizi jamii au katika imani. Juzi tumemsikia, nimemwona kiongozi wa kanisa Katoliki, katibu mkuu wa baraza la TEC, Padri Charles Kitima. Yeye ameeleza sera ya kanisa kuhusiana na swala hili la umri wa mtoto kwamba sera ya kanisa Katoliki ni miaka 18, yani chini ya hapo anakuwa anahesabiwa kwamba ni mtoto. Na akaeleza kwamba wenyewe wana wajibu wa kupigania hilo, na katika mswada huu wamepeleka au wanatoa mapendekezo yao kwamba mswada uzingatie hicho kipengele. Lakini umri wa mtoto katika Uislamu ni kuanzia mwaka mmoja mpaka pale atakapobaleghe. Akipevuka huyu anahesabiwa kwamba ametoka katika utoto, sasa ni mtu mzima. Lakini ukirudi katika fani hizi, fani mbalimbali za kitaalamu, ukirejea katika wanavyozungumza wanasayansi na kadhalika, wao wanaonyesha kuanzia miaka 8 mpaka 13 kwa msichana anakuwa amepevuka, na ndani yake hapa katikati anapevuka, na kwa mvulana mpaka miaka 14. Ukirejea katika Tafiti za kisayansi zinaonyesha hivyo. Kwa hivyo kuna mitazamo tofauti katika swala kama hili. Lakini kwetu sisi Waislamu inabakia kwamba hilo swala ni swala la kidini. Mwenyezi Mungu ndo anayeamua kwamba huyu ni mtoto na huyu si mtoto, kwa sababu ni swala la kimaumbile, na maumbile hatuumbi sisi, anayeumba ni Mwenyezi Mungu. Yeye ndo analeta hayo mabadiliko ya mtu kutoka kwenye utoto kwenda kwenye utu uzima. Sio swala la bungeni kwamba watu wanaweza mkakaa mkasema kwamba huyu mtoto huyu mkubwa. Yaani ni mnakuwa mmeingia kwenye jambo ambalo linafanyeni watu wakuoneni kwamba ni watu mnashindwa kuzingatia ile hali halisi ya mambo jinsi ambavyo ilivyo. Kwa hiyo nalo linapelekwa kule bungeni, na sisi tungetahadharisha sana, kwa sababu huwezi kuchukua kipengele labda kimoja bila makubaliano alafu cha mfumo wa namna moja. Kwa mfano kipengele kilichojitokeza kwenye mswada ule wa katiba ni hiki cha wenzetu wa Katoliki, ndio tunaona kwamba ndio kimebebwa kwenye ule mswada wa katiba ile ya rasimu ya katiba inayopelekwa na Wizara ya Katiba na Sheria kwenda kule bungeni, kiasi kwamba kama ikipita ina maana kwamba watu wote watalazimika sasa, yani wafuate umri wa mtoto, lakini kwa mujibu wa jinsi ambavyo inavyokubalika au inavyofahamika kwenye dini moja katika dini zile za Watanzania. Ndio maana jambo hili ni jambo ambalo linahitaji uangalifu mkubwa sana. Swala linalogusa imani za watu ni swala linahitaji uaminifu mkubwa sana. Lakini kubwa zaidi katika swala hili, kinachotushangaza sisi ni kwamba hapana tatizo katika swala hili, kwa sababu Wakristo wamekuwa wakioa na kuoana kwa mujibu wa ile sera yao ya umri wa miaka 18, na Waislamu nao wamekuwa wakioa na kuoana na kuolewa kwa mujibu wa ile sera yao ya binti akifikia utu uzima, basi ni lazima ikiwa inalazimika kuolewa basi hazuiliwe, anatakiwa aolewe. Hii jamii zimeishi hivyo za Watanzania kwa muda mrefu na hakuna tatizo lolote. Sasa inapojitokeza kwamba jambo hili kuwa ni mjadala kwamba ni lazima tuwe na sheria inaonyesha kwamba huyu ni mtoto, huyu ni mkubwa, na watu wazingatie mambo kama ya ndoa kwa sheria ile. Yani tunajiuliza kwamba yani serikali inapoleta mjadala kwa matakwa ya nani? Maana hatuna tatizo hilo kwenye community, kwenye jamii. Jamii iko sawa sawa tu. Na hakuna tatizo katika swala kama hilo. Lakini pia ni kwamba endapo watapitisha umri wa miaka 18, tafsiri yake ina maana kwamba watakuwa wanamzuia yani binti ambaye amefikia umri wa kuolewa asiweze kuolewa. Lakini ni kweli kwamba unapomzuia mtu kisheria kwamba amefikia baligh na anahitaji kuolewa, ukamzuia kisheria, utakuwa umezingatia maumbile yake, ule ubinadamu wake, kwa maana kwamba ni mtu ambaye ana matamanivu ya nafsi na angependa pengine akidhi haja zake kutokana na ile hali ya ilivyo ya mwili wake. Utafanyaje sasa? Mtu ambaye amefika baligh ana mahitaji yake ya kimwili, wewe umetunga sheria unamzuia haya mahitaji yake ya kimwili, unafanyaje sasa? Maana sheria lazima iwe ina mantiki, inaonekana kwamba inaweza ikawa na majibu katika maeneo muhimu sana. Huyu umemzuia, lakini mtu ambaye sasa amefika mahala anahitaji maumbile. Tafsiri yake ni kwamba utakachokuwa umefanya wewe, umesaidia kumpeleka kwenye uovu tu. Huyu binti atakuwa malaya au ataingia kwenye usagaji. Na kama ni mvulana umemzuia, huyu ataingia pia vile kwenye umalaya, hata ataingia kwenye ushoga. Na hii ndio tatizo kubwa la watu kutokuwa na mazingatio katika haya mambo tunapoendea. Wakati mwingine tuna msukumo tu. Mfano sisi hapa Tanzania mara nyingi ukiangalia mabadiliko ya kisheria hayatoki kwenye jamii yetu sisi, isipokuwa ni pressure tu za tumeona sijui labda Ulaya, tumeona mahala fulani, basi haya makundi yetu ya kijamii yanaitwa sijui ya kutetea nini yatatengeneza pressure kusukuma jambo ambalo kwenye community yenyewe halipo na halina tatizo kabisa. Tunapata sheria za namna hiyo ambazo hazitokani na uhalisia ule wa Tanzania ya mazingira yetu, lakini sheria tu kwa sababu labda inaonekana kwamba Ulaya wao wanafikiri hivyo au Ulaya wanafanya hivyo. Kwa bahati nzuri hata ukiangalia ni bado kuna tofauti kubwa sana kati yetu sisi pengine na hizo nchi za Ulaya kulingana na ile tofauti ya mazingira. Hata katika masuala haya ya umri, mimi nimemsikiliza mtaalamu mmoja alikuwa anazungumzia swala la umri. Yaani ukiangalia sisi na baadhi ya nchi za Ulaya wao wana mtazamo wao katika masuala ya umri na sisi tuna mtazamo wetu. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba swala la umri sio swala la kukaa bungeni. Hili ni swala la kitaalamu.
Mabadiliko ya mtu kutoka kwenye utoto kwenda kwenye utu uzima, hili ni swala la kimaumbile, ni swala la kitaalamu. Si swala la kukaa bungeni mkajadili awe na miaka 15 awe na miaka 16, maumbile yenyewe. Kwa hivyo tunaweza tukaangalia tu ile hali halisi maumbile na wataalamu wanasemaje kwenye haya mabadiliko. Huyu mtu mzima, mtu akishabaleghe ni mtu ambaye anaweza kupewa majukumu. Lakini lingine ni swala la kwenye swala hili sasa, hii ni swala ambalo linakwenda kwenye mjadala bungeni. Napokwenda bungeni katika mjadala, maana yake ni kwamba kwa lugha nyingine ni kwamba mnakwenda kutafuta itifaki ya pamoja katika swala kama hili. Lakini sasa tunajiuliza kwamba hii itifaki ya pamoja inayoenda kuzungumza jambo ambalo ni la kiimani kule bungeni inapatikanaje sasa? Yaani wale wabunge kule Waislamu wanawakilishwa na nani? Na Wakristo wanawakilishwa na nani? Na wale ambao hawana ndoa wanawakilishwa na nani? Kwa sababu nyinyi mnajadili swala linalohusu imani ya Kiislamu, mnajadili swala linalohusu imani ya Kikristo. Jambo linahitaji itifaki, yani makubaliano ya pamoja, kwa sababu kila mtu ana tafsiri yake. Hawa Wakristo wana tafsiri yao kuhusiana na swala la ndoa, Waislamu wana tafsiri yao kuhusiana na swala la ndoa, na watu wa mila wana tafsiri yao kuhusiana na swala la ndoa. Nyinyi mnataka kupata sheria moja katika jambo ambalo makundi ya kijamii yanayohusika na hilo jambo yametofautiana. Mnapeleka bungeni. Uwakilishi wa haya makundi uko wapi? Wakristo, Waislamu wanawakilishwa na nani bungeni katika mjadala huu unaohusiana na swala la ndoa, ambapo itakuja kuwa kwao ni sheria waitumie? Wakristo wanawakilishwa na nani? Watu wa kimila wanawakilishwa na nani? Hakuna uwakilishi wa kidini katika nani. Kwa hivyo utaona kwamba jambo ambalo linahitaji itifaki lakini linataka kwenda kupitishwa kwa sababu za kisheria tu, yaani kwa sababu ni bunge basi likapitishe swala ambalo vyovyote itakavyokuwa, yani wale wadau wenyewe ndio ambao wangeweza kufanya hayo maamuzi. Nyinyi mnaenda kufanya kama bunge. Hii ni makosa makubwa sana ambao sisi tulikuwa tunajaribu kuwataka wabunge waangalie hili jambo. Tunatoa wito kueleza kwamba swala hili la ndoa na umri, hili ni swala la dini. Wataleta matatizo makubwa sana katika dini, na sisi hatukuwateua wakafanya kazi hizo kule bungeni. Hii ni ujumbe rasmi ambao tulikuwa tunataka wasikilize. Sisi tuna mahitaji yetu. Sisi hatujawateua waende kule wakashughulikia masuala ya Ukristo, wakashughulikia masuala ya Uislamu, masuala gani? Hapana. Hili jambo halijawa tatizo katika jamii yetu. Sisi hatuna tatizo la ndoa. Kwenye jamii ya Tanzania hatuna tatizo la ndoa, hatuna tatizo la umri. Wakristo wanaoa kwa mujibu wa sera yao, Waislamu wanaoa kwa mujibu wa sera yao, watu wa mila wanaoa kwa mujibu wa sera yao, na hakuna mgongano katika swala kama hili. Wao wanamwakilisha nani kujadili swala kama hili? Sheria wanamtungia nani? Nani kapeleka maombi ya kutungiwa sheria ya ndoa au ya kutungiwa umri wa mtoto kule bungeni? Wao utafanyaje jambo ambalo hauna mtu unamwakilisha katika jambo kama hilo? Kwa hivyo kimsingi, ndugu waandishi, ni kweli kwamba jambo hili liko hot, lakini ni swala ambalo linahitaji busara ya hali ya juu sana. Ni swala ambalo tunahitaji kuzingatia hoja,